Wakati serikali ikianza utekelezaji wa utoaji wa elimu kutoka kwa Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa hapa mkoani Dodoma kwa wakulima wa mazao ya kimkakati ya dengu na mbaazi katika kata za halmashauri ya wilaya hii juu ya umuhimu wa wakulima kuuza mazao yao kupitia mpango wa stakabadhi ghalani, baadhi ya viongozi wa vijiji kutoka katika kata 12 wakaiomba mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko kuwatafutia ufumbuzi wa kuondokana na mbegu zisizokuwa na ubora ili waweze kuzalisha mazao yenye tija sokoni badala ya kupanda nafaka zisizokuwa na ubora kama mbegu, lakini changamoto ambayo imekuwa chanzo cha wakulima kushindwa kuzalisha kwa tija na mazao yao kukosa ubora sokoni kutokana na wao kukosa mbegu zenye tija.
Ni kwamba suala la mbegu liko katika kiwango cha chini sana, kwa sababu mbegu tunazotumia nyingi sana ni hizi za kuchota tu ambazo haziko katika ubora. Lakini kitu ambacho nilikuwa nashauri sana, ikiwezekana na mbegu hizi ziwe zinakuja kwa wakati. Kwa mfano kama saa hizi mwezi wa 9 mbegu tayari zimeshafika, ili mkulima tayari anapouza mazao yake kwenye ushirika ule, ile hela anayoipata anaandaa mbegu kwa ajili ya kulima msimu unaokuja, kwa sababu huwa tunaanza mwezi wa 11 kilimo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa sana, ninachokiomba sana chama hiki, ili kumjali huyu mkulima, ajitahidi sana kuleta mbegu tena kwa wakati na mbegu ambazo zinatija, ambazo zitampa nafasi mkulima kuinuka kiuchumi. Sababu mimi ninapochota tu za kawaida, ninapofika kuja kusafisha hapa nakuta karibu robo nzima na mwaga, kwa sababu haifai. Kitu ambacho anayesababisha nini? Mbegu haziji kwa wakati. Mbegu zinakuja mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza, utalima nini? Kama ni
Na ni mbegu za aina mazao gani?
na kwa mfano swala la ufuta huku, kwanza mbegu huwa haiji. Swala la mbegu ya mbaazi huwa tunapata mara nyingi sana kutoka Manyara. Lakini kwa hapa kwetu hapa mbegu ya mbaazi ambayo ni ya kitaalamu haipo. Tunatumia tu za kawaida, kitu ambacho hakitupi mazao yenye tija.
Na huku kwetu tatizo mbegu zetu si zile ambazo kama huku wanapolima labda pamba, wanapolima korosho, maanake kule mbegu zao ni za kudumu. Labda ukienda Moshi kule kahawa paka hizi ni mbegu za, lakini zetu hizi ni mbegu ambazo za kila mlimaji anachukua mbegu. Lakini wangekuwa hii elimu wangekuwa naifikisha kwa wakulima, hata mbegu zile zinazotarajiwa ili zao lipande. Kwa hiyo tuna maana kwamba lingefikisha mbegu wapate, mbolea wapate, na zile ruzuku nyingine wapate za. Kwa hiyo wakati wanapouza watakatwa pale, watalipwa. Lakini sasa tatizo ni kuja kushtukiza, ndicho tatizo, wakulima wanakata tamaa.
Kama kuna uwezekano kuanzia kipindi hiki watuwezeshe pembejeo ili tuweze kuzalisha mazao yaliyokuwa bora, na ukizingatia Kondoa kwa mkoa wa Dodoma ndio yenye kuzalisha mazao mengi zaidi ya kilimo. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Kondoa ufikishe salamu zetu kuwa tunaomba watufanyie mfumo wa kutuwezesha kutusaidia pembejeo kwa wakati zifike, ili tuweze kuyafanya haya kwa urahisi au kwa uhakika zaidi.
Mbegu bora ni moja ya eneo ambalo linahakikishia uzalishaji mkubwa. Tukishakuwa na uhakika tuna mbegu bora, maana yake tunahakikisha kwamba mkulima ana uwezo wa kupata sasa mavuno mengi ambayo yatamnufaisha kwenye soko. Na ziko taasisi ambazo zina mamlaka hiyo ya kuhakikisha kwamba zinafanyia tafiti na kuzalisha mbegu bora kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo kwa maana ya mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko, tukishirikiana na taasisi za utafiti na taasisi za uzalishaji wa mbegu kwa maana ya ASA, tunahakikisha kwamba wakulima wana uwezo wa kupata mbegu ambazo ni mbegu bora na wana uwezo wa kuzalisha kwa faida.
Watarajie nini kwa msimu ujao?
Kwa msimu ujao tukishirikiana na halmashauri, kwa sababu halmashauri ina wataalamu wa kilimo na wao ndio wanahakikisha kwamba wana uwezo wa kuwasimamia wakulima kwenye maeneo yao, wana uwezo wa kupendekeza mahitaji kulingana na maeneo ya ikolojia ambayo wanazalisha hizo mbegu, hasa kwa mbegu ambazo wanaziongelea mbegu za mbaazi. Halmashauri itatoa mahitaji na tutahakikisha kwamba tunaunganisha na kwenye zile mamlaka zingine, kwa maana taasisi ya utafiti na taasisi ya ASA, ili waweze kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuwahudumia wakulima wao kwa kuwapatia mbegu bora Na salama ambazo zinaweza zikahakikishia kwamba watakuwa na mavuno ya kutosha.